Mchezaji wako wa timu yako aliyefunga goli, hata kama ni goli la UN, na umtaje kocha wako, unapata nini? Hasara, hasara. Bora ungemtaja panya. Najua mtakasirika watu wa mipira, mtakasirika sana. Hotuba ile mmekasirika sana, mmetukana sana. Endeleeni kutukana, my friend, teamwork and life. Nyie nitukaneni sana, mnichambe vibaya mno, na nimeona michambo, lakini mwanangu niko vile vile, mimi nadunda tu na nitaendelea kuwatoboa kwenye mishono. Acheni ubwegi na mipira, mnawadhalilisha wake zenu, mnawadhalilisha wake zenu, mnawadhalilisha wanawake, washenzi wakubwa. Hivi ikitokea mwanamke ndiyo amesema timu yangu ikifungwa, njoni mumchukue huyu mume wangu mwende mkamtafune, utajisikiaje mwanaume wewe? Wanaume matikiti hii nakwambieni, mimi ni msanganya, sina timu. Midhali nipo hai, lile ambalo Mungu linamkera na mtume nitasema, sitaki viewers, na ndio maana sina account. Account yangu ipo kwa Allah. Pia yote mnaona mawaidha kwenye mitandao ni watu wanachukua, wanatoa faida kwenu. Sina account, sina Instagram wala YouTube, lakini yale anayoyataka Allah nitasema. Na ndiyo maana Allah kwa hikma yake akamjalia huyu baba akasilimu, akaitwa Ahmad, na mimi akaniita Hashim. Allah alijua kwamba kuna chuma kinakuja na mimi ninawachoma tu. Tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Salatu ala nabi, sala kumsalia Mtume. Sahaba mmoja alimwambia, ya Rasulullah, mimi nataka nikusalie theluthi tatu. Akaambia unavyotaka, theluthi mbili unavyotaka, basi kila siku unavyotaka. Yule bwana sahaba akamwambia, basi maisha yangu yote nitakuswalia wewe Mtume, maisha yangu mpaka kufa kwangu. Mtume akamwambia, yughfaru dhanbuk, ukimswalia sana kila siku utafutiwa madhambi yako na utaondolewa mazito yako.